Mzee wa Mikito Nunu.
Nimeona hapa wasanii wengi wachanga wanakufuata. Je, unaahidi kuwafanyia nini?
Nitajitahidi kusapoti kadri ya uwezo wangu kwa sababu mimi napenda sana kusapoti. Kwa hiyo nitajitahidi kuwasapoti. Ni wao tu nilichosisitizia kama hicho ambacho nimewaambia kwamba natakiwa wasife moyo na waongeze bidii na wasikate tamaa. Hicho ndio cha msingi kwa sababu hamna mtu ambaye umelala tu umeamka asubuhi tumekuwa star, hapana. Hata sisi pia tumepitia hivyo hivyo na sisi tunaenda hivi tunaomba hivyo hivyo, wengine wakusikiliza, wengine wanakusikiliza. Hivyo ukipata nafasi unahakikisha unaitendea haki basi na ndio mwanzo wa kutoka.
Nimesikia story yako unasema ulikuwa Tanga na mishemishe wakati zinaanza. Kitu gani ambacho unafikiri waga unakikumbuka mpaka leo Tanga ambacho kilitokea ukahisi kama kitakatisha ndoto zako?
Kuna movie moja inaitwa Ajali. Hiyo movie ambayo ameitengeneza Amri Bauji. Hiyo movie ilikuwa kila nikiishoot baadaye inakuwa na tatizo, tunatakiwa turudie. Nikaishoot mara ya pili, ikasema turudie tena, ikawa imefika mara ya tatu. Ni tayari mimi nikashamia Dar es Salaam. Mpaka nikasema hii movie inabidi mimi nisiicheze, atafute casting mwingine. Ya, lakini sikukata tamaa kwa sababu sipendi kusema mtu akate tamaa. Sikukata tamaa, ila nilipokuja huku nikajichanganya mpaka leo nimefikia hapa.
Eh bana, dogo kwanza anaendeleaje?
Jambo, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Anasoma au darasa ngapi?
Anasoma. Chekechea bado.
Mbona hatuoni mitandaoni na nini? Wewe kwako ikoje hiyo?
Amna, yupo, sema tu unampa na kidogo mtoto wa kusoma kwa sababu tukianza kumnani sana hivyo na kuwa tunatengenezea mazingira yatakuja tu vitu automatically, lakini kwamba yupo tunamposti na nasoma sasa hivi. Kwa hiyo ana homework na nini.
Wewe uhusiano wako na Ray unaendeleaje saizi? Bado mko pamoja ama umeshafikia ukingoni?
Kama watu walivyokuwa wanajua ndio hivyo hivyo.
Pengine watu wanakuangalia saizi au wanakusikiliza kupitia TBC FM. Wewe hili unalizungumziaje mwenyewe? Uhusiano upo, wanaojua wanajua, wasiojua je?
Wasiojua wajue hivyo hivyo.
Ukoje?
Kama kawaida.
Kawaida hivi uhusiano unaendelea.
Ni baba mtoto wangu yule. Uhusiano hauwezi kufa mpaka labda mmoja afe kwa sababu ni baba mtoto still.
Baba mtoto sawa, lakini si mlikuwa mnaishi pamoja?
Nisingependa kuongelea mambo ya Ray. Sipendagi kuongelea mambo yangu haya mimi na Ray, mimi na Ray, mimi na Ray. Napenda kuongelea kwenye kazi kazi.
Kwenye kazi kazi.
Ndio.
Kwa hiyo ulivyofika ukingoni, yani hutaki kuongelea.
Hamna, kwa sababu hamna jipya. Maisha ni yale yale, tuko vile vile. Kwa hiyo nitaelezea nini? Yaani maisha ni yale yale, tunaendelea kutafuta hela ili mtoto wetu aje aishi vizuri. Ndio cha msingi.
Wasanii siku hizi mnazungumza vitu vingi sana. Saa nyingine wanasema da, mimi nimevaa nywele za milioni 10, nataka kuolewa lakini lazima mahali iwe milioni 20, milioni 300, huwezi kunioa mpaka 800,000. Hebu zungumza kidogo kuhusiana na hizi fake au hizi stunts ambazo tunazicheck kwenye mitandao kuhusu wasanii, na wewe ni mkongwe sasa.
Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana lifestyle. Kwa hiyo siwezi kumpangia mtu, siwezi jua mtu kwa nini anaongea hivyo, siwezi jua kwa nini mtu, kwa sababu kama mimi sipendi, mimi kunaweza hata nywele yangu ya shilingi ngapi siwezi kukwambia, wala siwezi kukuambia sijui umevaa thamani gani, siwezi kusema. Kwa mimi hiyo nimejiwekea mimi protocol yangu. Sawa, kwa hiyo siwezi kumpangia mtu cha kuna nini, kwa sababu kila mtu nadhani anauelewa na anajitambua. Kuna mtu anapoongea anajua anachokiongea.
Asante.
Haya.
Na hivi karibuni kumekuwa na stories zinazungumzwa kwamba kuna generation mpya wasanii, lakini pia kuna wasanii ambao wa generation ya saizi. Yaani wanarushiana maneno kwamba wewe nyinyi hamtuwezi, sisi mnatuweza. Wewe kwenye kazi zako unakuwa na mtazamo gani kwa saizi? Unazingatia vipi? Unaangalia wasanii wakongwe au una wachipukizi sana?
Kila mtu ana fomu yake ya kufanya kazi, ila mimi so far naweza kusema kazi ambayo nimeifanya ni kazi ambayo nimechukua machipukizi, nimewachanganya na wakongwe kabisa wale ambao hata mimi nilikuwa ninawaangalia. Nikimaanisha kuna mtu kama Waridi, sidhani kama kuna mtu amemwona Waridi sasa hivi kwenye kazi yoyote. Playboy nadhani ndio itakuwa ni ya kwanza hiyo tamthilia yangu. Alafu kuna wasanii ambao ni upcoming ambao wanakuja, kuna demo ambao wanakuja wakali tu ambao wanaweza kuchukua nafasi zetu sisi. Nia yangu ni kutaka kuwaweza kuwasupport pia hawa. Umeelewa, na kuwarudisha wale wako, kwa sababu kuna wakongwe wengine walikuwa hawaonekani. Kwa hiyo kuna Waridi, kuna Kelvin, kuna Pacho, kuna mimi mwenyewe na upcoming wapo wengi, kuna Batuli, kuna Sapna ambao wanakuja kuja hawa.
Na kwa nini umeamua kuchagua wakongwe wengi sana kwenye kazi zako?
Kwa sababu ya kusupport hawa ambao wanachipukia.
Kwa sababu unajua kila mtu anakuwa na role model wake, na kila mtu ana mwingine anatamani awe kama Chuchu, mwingine anatamani awe kama sijui Daisha yule, mwingine anatamani awe kama Bishanga. Kwa hiyo ile ukiwakutanisha unakuwa mtu pia anafanya kile kitu chake kwa naweza nikasema sijui nisemeje, yani anafanya yani kwa kujituma zaidi na zaidi yani. Yeah, unakuwa umemsaidia vitu viwili. Kwanza ametimiza ndoto zake kukutana na msanii mwenzake, na pili pia unampa moyo ili aweze kumsupport.
Mzee wa Mikito Nunu.